Mmiliki wa shule ya Precious Talents Academy ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 500,000 au nusu milioni taslimu na mdhamini na wadhamini wengine wawili wa kiasi sawa na hicho.
Moses Wainaina alifikishwa katika mahakama ya Kibera baada ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabete kwa siku 14. Kwa taarifa hii na nyingine, huu hapa mkusanyiko wa taarifa za mahakamani.
Moses Wainaina, mmiliki wa shule ya Precious Talents, alifikishwa katika mahakama ya Kibera leo kujibu mashtaka. Wainaina amekuwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabete kwa muda wa siku 14 kufuatia mkasa wa kuporomoka kwa madarasa ya shule hiyo ambapo wanafunzi 8 waliangamia. Hata hivyo, amekana mashtaka ya mauaji yanayomkabili. Wainaina ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslim. Pia ameamrishwa kutozuru eneo la mkasa na kuwasilisha cheti cha usafiri. Kesi hiyo itasikizwa mwezi Disemba. Katika kesi ya mauaji ya wakili Willy Kimani na watu wengine wawili, upande wa mashtaka umepata pigo baada ya mahakama kukataa kanda ya video ya eneo la tukio kuchezwa kortini. Video hiyo iliyorekodiwa na naibu superintendenti wa polisi Peter Ngugi, aliyekuwa mtoaji habari kwa polisi, inaeleza jinsi wahasiriwa walivyouawa na sehemu walipouliwa. Video hiyo ilifaa kuwa sehemu ya ushahidi na upande wa mashtaka ulifaa kuitumia kuishawishi korti kwa washukiwa ambao ni maafisa wa polisi walihusika katika mauaji ya Kimani. Kwingineko, katika kesi ya kukwepa ushuru dhidi ya tajiri Humphrey Kariuki na wenzake, mahakama imekosoa jukumu la DCI katika kesi hiyo, ikitoa amri ya kutofungwa kwa akaunti zao ili kuruhusu kampuni hizo 9 kuendeleza biashara ya kutengeneza vileo. Jaji Luka Kimaru amesema sio jukumu la DCI kuangazia wakwepaji ushuru na kupata mali zilizopotea. Aidha, alisema DCI hakuwa na mamlaka ya kutoa amri ya kufungwa kwa akaunti za benki za wahusika. Kampuni hizo zilifika mahakamani kutaka amri hiyo kufutiliwa mbali. Kariuki na wengine wanakabiliwa na mashtaka ya kukwepa kulipa ushuru. Na Hassan Ahmed Nur anakabiliwa na mashtaka matano ya ukwepaji ushuru pamoja na kampuni yake ya Hanamal Construction Limited. Akiwa mbele ya hakimu Peter Ooko awali leo, Ahmed Nur alikana mashtaka hayo. Mahakama imeelezwa kuwa alitekeleza hayo kati ya Januari mosi mwaka 2015 na Januari mosi mwaka 2018 akiwa mkurugenzi. Nuru Abdulaziz, NTV.
Na kwingineko, mwanafunzi asiyejulikana wa chuo kikuu cha Masai Mara yumo katika hospitali ya rufaa ya Narok baada ya kutiliwa dawa za kupoteza fahamu.
Mwanafunzi huyo alipelekwa hospitalini na maafisa wa polisi saa 8 usiku akiwa katika hali ya kupoteza fahamu. Msichana mmoja aliyekuwa naye anazuiliwa na maafisa wa polisi ili kusaidia katika uchunguzi wa kisa hicho.
Mwanafunzi aliyeathirika anatibiwa katika hospitali hiyo ya Narok huku madaktari wakisema hali yake imeimarika.